Lengo na mazumuni la kukuita hapa ni kuhusu ile jambo lako.
Kwanza ningependa kukushukuru, shukrani zangu za dhati zirudi kwako. Umekubali kusimama. Mambo yasiyo mengi wasije kutuona watoto hapa. Tumalize tu chap chapu. Chanuo, mwenzako mimi nakupenda, moyo wangu umekudondokea.
Uogopi? Hivi wewe unisimamishe kweli hapa uanze kuniambia unanitaka? Tukianza tu na hiyo miwani yako ambayo haina kioo, utanipeleka wapi wewe? Eti bwana kikofia. Utanipeleka wapi? Utanipa nini?
Yani mimi kujieleza ndio inakuwa shida. Lakini ukweli wa kwamba yani mimi na wewe tu wawili, yani tuwe kama pea tu, tunatembea wote, tunalala wote, tunajifunika wote shuka pamoja.
Basi tuanzie hapo kwenye utimamu wako, kwa sababu hata hujatimia kiakili. Afu siwezi kutembea na mwanaume wa sampuli yako wewe. Sawa eh?
Sawa. Basi samahani, nilikuwa naomba nikupe hata zawadi tu ukae nayo uone mimi nakuwa nakupenda na mapenzi ya dhati, ukae nayo.
Hili chanuo lako tumia kuchania hizo ndevu zako ambazo hazina ushirikiano. Sawa eh?
Hii zawadi yako, chani ndevu zako. Chanuo kalikataa.
Unajua nilikuwa nampenda sana Chumvi. Ndio maana nikakufanyia yale yote. Lakini nimegundua kama Chumvi ni ndugu yangu. Mimi nimekubali kuwa na wewe. Tangu nilipogundua kama Chumvi ni ndugu yangu. Na mjomba wangu kumbe anajua na anashiriki kwenye haya yote. Kwa hiyo mimi siwezi kutembea hata siku moja na mtu ambaye ni ndugu yangu. Kwa hiyo nimeamua kukabidhi wewe moyo wangu.
What?
Nadhani unapakumbuka hapa tulipo sasa.
Ndio bro.
Paraga, kumbuka sana makubaliano ya mimi na wewe yasiende tofauti. Unaweza kuondoka.
Jamani, moyo wangu jamani, naomba niteke. Sio nicheke mwenyewe jamani. Naomba urudie, yani repeat again. Wenyewe wazungu wanasema repeat. Rudia.
Yaani ni hivi. Nimekukubalia ile jibu lako, ila kwa sharti moja tu.
Sharti gani? Mimi mwenzako hata ukiniambia nisiende chooni, siendi. Walai Chanuo, siendi. Nipe tu masharti. Jamani.
Sharti langu ni hivi. Kama nimekubali kuwa na wewe, basi sitaki tena ushirikiane kazi na mjomba wangu.
Hiyo yenyewe. Siwezi kurudi kule. Unajua kwa nini nilikuwa naendaga kule? Na nilishawaambia kwamba jamani mimi nakuja huku nafuata chura. Zamani msema chura. Namfuata mpenzi wangu Chanuo muda mrefu mimi mpaka jamani nimekuwa wizard kwa sababu yako Chanuo. Jamani mpenzi wangu, nagombana na dadangu kila siku, namwambia last born ya sehemu. Leo ndio atakuja kugundua kwa nini last born ya sehemu. Namwambia wewe umenitangulia ndio ziwa, lakini dadangu kanyonya lile ziwa, nakwambia hata utamu umeisha wote, ziwa limekuwa chachu. Leo nataka nimuoneshe kazi leo. Sasa nilisema nakupa zawadi. Jamani kukubali jamani. Nipate sehemu kuchuja.
Hizi shida nazopitia Ina maana Mungu hanioni matatizo nayopitia.
Kuna mzigo nimekutumia unatoka huku Dar, inabidi uwe mvumilivu, huo mzigo utakufikia muda si mrefu.
Ah, samani bro. Habari yako?
Eliki, samahani, kuna mtu nataka niongee naye, nitakucheki baadaye kidogo.
Ah, kuna kitu nataka unisaidie. Mimi ni mgeni kwenye mitaa hii na nimepewa maelekezo kati ya hizi nyumba kuna binti fulani hivi kaolewa juzi kati, anaitwa Ruby. Nilikuwa na shida naye. Unaweza ukaona mfahamu au labda umesikia hizo habari za harusi harusi kwenye mitaa hii?
Huyo binti labda ni nani yako?
Naweza kusema ni rafiki yangu ambaye nimesoma naye, japo nimemtangulia darasa moja mbele. Alikuwa rafiki yangu sana na alinipa kadi yake ya mwaliko kuhusu ndoa yake. Sikuweza kuja kwenye harusi yake kwa sababu ya majukumu ya kikazi, lakini na nimekuja kumpa hongera zake kwa sababu hivi karibuni naweza kusafiri. Hivyo nimeona ni vyema nije kumpa hongera zake na kumuomba msamaha kutohudhuria kwenye harusi yake.
Oh. Mimi ndio mume wake Ruby.
Ah, wewe ndio shemeji? Hongera sana shemeji, hongera, umejipatia jiko.
Asante. Twende ukamuone huyo rafiki yako.
Aya, sawa.
Mwalimu, yani kusema ukweli simu yako imenishtua sana. Ndio mpaka saa hizi niko hapa.
Wala usishtuke. Nilikupigia simu kukuuliza vipi kule nyumbani mambo yanaendeleaje? Yamekaa vizuri kwa upande wako au ni vipi?
Kuhusu mambo yangu yameenda vizuri na sio kama labda nimekususa. Nilikuwa namalizia kwanza masuala ya kifamilia alafu nije kwako mwalimu tumalizane. Na leo sikuja hivi hivi, nimekuja na kale kazawadi ambacho tulichoahidiana.
Acha acha. Mambo yote nitashughulikia mimi. Kama huko imekaa sawa na hapa nitashughulikia yote. Yaani masuala yote mimi nimejitolea tu kukusaidia, sawa? Ila shida yangu ya kukupigia simu, nilitaka nikimaliza vipindi nikupigie tuonane hivi, utakuwa na muda kweli leo?
Muda?
Eh. Haitochukua muda mrefu. Ni maongezi tu. Nikimaliza kipindi nikupigie tuonane. Haitochukua muda mrefu.
Basi sawa.
Basi sawa, ngoja nikamaliza vipindi alafu tutaonana.
Asante mwalimu.
Ah, sawa, karibu.
Lakini mzuri huyu mwalimu. Na kama ataniambia chochote, sijui kama nitaweza kukataa.
Mke wangu. Mke wangu. Kuna mgeni wako. Shem, karibu.
Hapana. Kwa sasa hivi siwezi kuingia ndani kama nilivyokuambia. Kuna sehemu na inatakiwa kwenda haraka sana.
Ah, mke wangu. Mgeni wako huyo. Mimi nimo ndani.
We Kibisa, kwa nini uko hapa?
Kwa nini hukuniambia kama unataka kuolewa?
Kibisa, mimi nilitaka kabisa kukuambia hili swala, lakini ilishindikana. Unakumbuka ile siku kule nilitaka kukuambia, lakini simu yako ikaita na bahati mbaya ukaondoka.
Na vipi kuhusu mimba yangu?
Alinifuata mfanyakazi wako. Lengo na dhumuni ni kutaka kujua upoteaji wa mimba mke wake imekuwaje, na pia akaniomba msaada bila kujua mimi na wewe letu ni moja, na amenifahamisha umempa safari. Aliomba ushauri, nikamwambia nenda. Sasa basi, huyu kijana tayari ameshaanza kujanjaruka akili, unahitajiwa umakini hapo.
Ala, kumbe Moses amekuwa mfukunyuku kiasi hiki. Sasa pengine nini anataka? Mbona mawazo yake yanakwenda kugota sehemu chache mno?
Anadhani ana upeo mkubwa wa kuwaza na kuwazua. Hafahamu kama hii ni dunia nyingine. Sawa, nimekuelewa.
Lazima turudi kwenye lengo letu lile lile. Tunahitaji ni wale wenyewe wahusika, sio hawa watoto. Hawana hatia kwetu. Hivyo basi lifanyie kazi haraka sana.
Ala, ama kweli ukistaajabu ya Firauni utayaona ya Chendu. Binafsi sikupanga kufanya ubaya kwa kile kiumbe kidogo, isipokuwa nahisi kuna vitu ananilazimu nifanye juu yake. Acha nyeshe tuone panapovuja.
Swala la mimba sasa tusiliongelee hapa. Mimi nitakutafuta.
Una uhakika utanitafuta?
Nitakutafuta kabisa.
Nitafute. Usiponitafuta nakuja kumuuliza mume wako kila kitu.
Alafu nani amekuelekeza mimi nakaa hapa?
Duniani hamna siri. Nimepajua mwenyewe. Shemera.
Oi.
Bwana shemeji, mimi nahisi nikuage. Hapa mimi ndo naondoka.
Mbona mapema hivyo? Usingeacha kwanza ukaandaliwa hata msosi ukaenda umekula rafiki yangu.
Hamna, kwa sasa hivi nina haraka. Nahisi nitakula siku nyingine. Si unajua mfauranga aliliwi matanga.
Una maana gani kusema hivyo?
Nahisi maana yangu naijua. Utamuelewesha bwana shemeji.
Maneno ya rafiki yako nimeyapenda. Ana maneno mazuri sana.
Binti yangu alikuwa ni mjamzito. Leo amekuja nyumbani kwangu analia. Kilichonishangaza, hana ujauzito tena. Kinachoniuma zaidi, ananishutumu mimi kwamba nahusika kutoka kwa ujauzito wake.
Mamangu, najua kila kitu kinachoendelea na shutuma zote unazopewa hazikuhusu wewe kabisa. Anayehusika na vitu hivi vyote ni bosi wa mkwe wako, na hata huyo mkwe wako yupo hatarini, tunatakiwa kumsaidia. Kilichopotea kimeshapotea, acha tuokoe hichi ambacho kipo sasa hivi. Na tena sahau kuhusu kuitwa bibi.
Unanisaidiaje sasa?
Msaada pekee ni mwanao ndiye anayeweza kumsaidia mkweo, na maanisha mumewe.
Lakini amemfukuza nyumbani kwake, amerudi kwangu. Nitafanyaje?
Nasema hivi, msaada pekee ni mwanao ndiye ninayemhitaji hapa.
Hizi shida nazopitia, ina maana Mungu hanioni matatizo nayopitia, ina maana mbingu hazinioni. Sitaki kukufuru, Mungu wangu ananiona, naishi Kunguru,